Karibuni katika masomo yetu ya nyota na elimu mbalimbali zinazohusu nyota na mambo mbalimbali. Siku ya leo nataka nizungumzie kama wewe nyota yako ni punda, unatakiwa utumie mafusho gani na uelekee wapi? Kwa sababu mafusho yanasaidia katika mambo mbalimbali ya kuongeza nguvu, kuondosha mikosi, kuongeza bahati. Inategemea wewe unanuia nini wakati unatumia mafusho yako kufungua nyota yako na kuleta wepesi katika mambo yako. Kwa hiyo kama wewe ni nyota ya punda, tumia mafusho yanaitwa kisti. Wakati ukitumia mafusho yanaitwa kisti, mwelekeo wako unaotakiwa kuelekea ni mashariki, kwa wale ambao hawajui. Na kama wewe ni nyota ya ng'ombe, tumia fusho linaitwa mustaka, na mwelekeo wa nyota ya ng'ombe ni kaskazini. Kama ulikuwa hujui, basi utatumia mwelekeo huo. Wale wa nyota ya mapacha, tumia mafusho yanaitwa kachiri. Tumia mafusho yanaitwa kachiri. Mwelekeo wako tumia upande wa magharibi. Nikisema magharibi, watu wengi wanaweza kuwa wasijue, lakini magharibi ni upande ambako jua linazama na mashariki ni upande ambako jua linaanza kutokea likielekea magharibi. Na kama we ni nyota ya kaa, tumia ubani mweupe. Sifa za ubani mweupe mnazijua, faida za ubani mweupe mnazijua. Kwa hiyo we nyota ya kaa, tumia ubani mweupe na mwelekeo wako ni kusini. Kwa wale watu wa nyota ya kaa, mwelekeo wao ni kusini. Na watu wa nyota ya simba, tumia mafusho yanaitwa sandarus, mwelekeo wao ni kaskazini, ni mashariki. Wale watu wa nyota ya simba wanatakiwa watumie mafusho ya sandarusi na zingatia mwelekeo wa mashariki. Na wale watu wa nyota ya mashuke, mafusho yao yanaitwa kachiri. Mashuke mafusho yao yanaitwa kachiri, mwelekeo wao ni kaskazini. Na wale wenzangu wa nyota ya mizani, wale wa nyota ya mizani, mnatakiwa mtumie mafusho yanaitwa mustaka, zingatia upande wa kuelekea wakati unajifusha, upande wa magharibi. Wale wa nyota ya nge wanatakiwa watumie mafusho ambayo yanaitwa kisti, na mwelekeo wa nyota ya nge tumia upande wa kusini ili kuweza kupatia mwelekeo wako. Kumbuka, unapopatia mwelekeo unapata faida nyingi na mambo yako yanaenda sawa kuliko ukikosea mwelekeo wako. Tunakuja kwa wale watu wa nyota ya mshale. Wale watu wa nyota ya mshale inabidi utumie mafusho yanaitwa ud kafur. Ud na kafuru. Watu wa nyota ya mshale mwelekeo wako ni mashariki. Usisahau mwelekeo wako wakati unajifusha mafusho yako. Wale watu wa nyota ya mbuzi tumia mafusho yanaitwa miatun sailat. Miatun sailat utajifusha siku ya Jumamosi na mwelekeo wako ni kaskazini kwa wale watu wa nyota ya mbuzi. Na watu wa nyota ya ndoo vile vile pia unatumia mafusho yanaitwa miatun sailati, isipokuwa mwelekeo wa ndoo ni magharibi. Kila nyota ina mwelekeo wake na mafusho yake. Wale watu wa nyota ya samaki tumia mafusho yanaitwa udi kafur. Nyota ya samaki mwelekeo wao ni kusini. Kwa hiyo wale watu wa nyota ya samaki mtatumia mafusho yanayoitwa udi kafuru na mwelekeo wenu ni kusini. Ziko faida nyingi sana za kutumia mafusho, utafaidika unapotumia mafusho yako kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa. Mafusho ni mfano wa mtu anayetumia ubani kuomba mambo yake. Kumbuka, kila mtu anayefanya jambo lake jema lazima anatumia ubani. Mtu anasoma dua anatumia ubani. Mtu anawarehemu marehemu anatumia ubani. Mtu anasoma maulidi anatumia ubani. Sio ubani mchafu. Kwa hiyo na mafusho yako na nguvu kama ubani ulivyo na nguvu. Ndio maana baadhi ya nyota kama nyota ya kaa inatumia mafusho ya ubani mweupe. Kwa hiyo jaribu kutumia mafusho haya, utapata faida zake na utaona mambo yako yanaenda vizuri, kwa wale ambao kidogo wanaona mambo hayaendi sawa. Mara nyingi binadamu yoyote lazima anaona mambo yanaenda ovyo. Yanapoenda ovyo, jaribu kutumia mafusho haya, jaribu kusoma dua, jaribu kupiga maombi, jaribu kuoga au kuweka nyota yako vizuri kwa kuisafisha, kuipandisha, kuipa mvuto na kuipa nguvu, pia kuipa kinga kwa kutumia madua na mafusho mbalimbali, ili mradi mambo yako yaweze kwenda sawa. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Wale walio nje ya nchi wataendelea kupokea bahasha zao, na wanaotaka kutuongea na sisi katika WhatsApp tumia 0713340948 na 0765407433. Namba zetu ziko hewani. Kumbuka masaa yetu ya kazi ni saa 12, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kasoro siku ya Ijumaa tu na siku ambazo tuko safarini. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.